Kazi huwa wanatendewa mara kwa mara vibaya, ni mara chache wanatendewa vizuri. Wengine wenu mnaishi nyumbani kwenu na mabinti wa kazi, na mtakubaliana nami, ni mara chache, mara chache mabinti wa kazi wanakubali kubatizwa wakati wakiwa kwenye nyumba ya wale wanaowafanyia kazi. Yaani kanisani tunakuja nao, tunaonekana amevaa vizuri, lakini akirudi nyumbani namna anavyotendewa inatosha kumfanya asikubali kujiunga kwa urahisi na kanisa. Nimeona wachache kwa miaka yangu ya kutosha ya uchungaji, mabinti wa kazi waliokubali kujitoa ili nao wabatizwe. Lakini huyu binti ambaye jina lake limefichwa hakujali yote hayo, maana huyu binti alikuwa anampenda Mungu wake. Bwana asifiwe. Huyu binti alikuwa na dini ya kweli. Huyu binti alimfahamu Mungu. Huyu binti alikuwa mvumilivu. Huyu binti hakuwahesabia watu makosa yao. Akamweleza akasema, kama huyu angeenda, kuna mtu wa Mungu kule yupo, mimi nafahamu, nimeshuhudia anavyotenda. Mungu ashukuriwe kwamba walisikiliza pendekezo lake na wakamchukua Naaman wakampeleka mpaka Samaria.